Asante zaidi kwa kukliki video hii na kutazama na kutamania pia kufahamu nini ambacho kipo ndani ya video hii. Karibu sana, hii hapa ni Mnazi TV, mimi naitwa Moni himself. Bana, mimi niko na story kuhusiana na msanii kutoka hapa Tanzania anaitwa Harmonize, lakini pia tunafahamu Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala Frida ambaye huyu ni mwigizaji lakini pia ni mama wa mtoto mmoja anafahamika kwa jina la Paula. Lakini kwa upande wa Paula pia namfahamu Paula ni mke halali kabisa wa msanii kutoka hapa hapa Tanzania anaitwa Marioo Toto Badi kutoka Bad Nation. By the way, Marioo amewahi kufanya featuring na ngoma kibao sana na Harmonize na zikaenda ile mbaya. Sasa nimekutana na comment ambayo ni mjadala unaendelea pale TikTok kuhusiana na hii hapa familia, yani familia ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia familia ya Marioo pamoja na mkewe Paula. Wengi wanasema kuna namna kama huyu hapa Marioo anapigwa kibunda sana na Paula, lakini kwa upande pia wa Harmonize kwamba anapigwa kibunda kirefu na huyu hapa Kajala, kana kwamba hii familia ya Kajala pamoja na mwanaye Paula wanapiga kibunda kirefu sana kwa Marioo pamoja na huyu hapa Harmonize. Sasa mimi nikatamania sana nifahamu kwa upande wako wewe ambaye pia unafuatilia taarifa hii, kwa sababu kuna mwanetu pale TikTok comment yake ndio imenifanya nije hapa YouTube na kukuelekeza. Anasemaje? Harmonize sasa hivi anapata afadhali, ni mwendo wa kupokezana bill. Maana yake kwamba bana, mara ya kwanza Marioo ndo alikuwa anagaramika na nini, au mara ya kwanza Harmonize ndo alikuwa anagaramika sana kwa ajili ya kumlea Kajala pamoja na mwanae. Of course mwanae Paula ana baba yake ambaye ni P Funk Majani. Lakini sasa hivi kuna namna fulani kama kuna uafadhali ambao umepatikana sasa hivi. Marioo hatoi pesa nyingi kwa ajili ya kulea hawa watu wawili, mkewe pamoja na mama mkwe wake. Lakini pia kwa upande wa Harmonize imekuwa na uafadhali kwa sababu halei watu wawili tena, kwamba halei huyo mke wake pamoja na mtoto wake wa kufikia au mtoto wa kambo ambao ni Paula wa Kajala. Unaelewa vizuri. Sasa haya ni moja kati ya maneno au mjadala unaoendelea pale TikTok mpaka sasa hivi. Tunasema kuna namna kama vile kila mmoja kapumzika kinamna yake, na kuna namna kama vile hawa wawili wote wanapigwa kibunda kirefu na vitu kama hivyo. Mimi siku zote huwa nakuachia mwanangu ili uweze kunielekeza kwa upande wa mawazo yako ni yapi. Niachie comment yako hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Moni himself Mr. Kori 133 and this is Mnazi TV. You already know kuhusiana na taarifa zote zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kustay na sisi, endelea kusalia na sisi until next time.